Guys, Zari the Boss Lady amefunga ndoa jana eh. Sasa by the way tumeona akivalishwa pete na ni kwa dini ya Kiislamu, na sisi tunajua Waislamu huwa na sheria zao, na sasa hivi wameleta hadi masuala ya pete. Kwa hiyo tayari wameshafunga ndoa, ni mume na mke rasmi kabisa. Sasa watu wamezungumza sana kuhusiana na hiyo moja kati ya tukio ambalo amelifanya Zari the Boss Lady, kulingana na namna ambavyo Zari tunafahamu kabisa kwamba alishawahi kufunga ndoa na mume wake ambaye ni marehemu, rest in peace Ivan. Lakini huyu Shakibu ambaye ni kibenteni ama tunaweza kusema ni mume wa Zari lakini mwenye umri mdogo, naye pia amefunga ndoa na Zari the Boss Lady. Watu wanajiuliza maswali mengi sana sana ya kwamba inakuwaje Zari the Boss Lady licha ya kuwa na watoto wote wale alionao, lakini bado still anafunga ndoa na kijana ambaye umri wake ni mdogo. Sasa watu wameanza kujiji, wanaanza kusema Zari amekosa kazi ya kufanya na kwa nini anamlea huyu mtoto huyu Shakibu. Watu wengine wanampongeza, wanamwambia safi sana Shakibu, shikilia hapo hapo, usiache wala usibabaishwe na maneno ya watu, unamwona eh? Na pia umuombee mke wako Zari kila unapoenda. Watu wamezungumza vitu vingi sana, lakini tukumbuke hii ni Ramadhani na Shakib ni Muislamu, na moja pia kati ya kitu ambacho ukifahamu ni kwamba kumbe Shakib ukipita kwenye pitapita za Zari the Boss Lady na picha baadhi baadhi za Zari pamoja na Diamond Platnumz utamkuta Shakibu. Kwa hiyo tumekuja kugundua kwamba Shakibu si kwamba ni mtu tu amekuja kwenye maisha ya Zari from nowhere. Hapana, Shakib ni mwanamke, ni mwanaume by the way, excuse, ni mwanaume ambaye alishakuwa kwenye maisha ya Zari lakini si kimahusiano. No, walikuwa tu wako kwenye urafiki, friends ile na family ile family wanasema family hood wenyewe. Yes, lakini walikuwa hawana mahusiano kipindi kile. Labda Shakibu kuna namna alikuwa akimwangalia Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri picha baadhi baadhi za Diamond Platnumz akiwa na Zari sasa katika project mbalimbali au sehemu mbalimbali ambazo unakuta wanakutana, utagundua hichi kitu ambacho mimi nakizungumza kwamba Shakib alishakuwa kwenye mahusiano na uhusiano na kina Diamond, Zari before hata huyu Zari the Boss Lady wa leo hii kufika hapa ambako amefika na huyu Shakib. Anyway, sasa ngoja sisi tuzungumze ule uhalisia wa mambo. Zari kweli kafunga ndoa na Shakib na mafans mbalimbali wananzengo wabongo wamezungumza vitu vingi. Kwanza kuna ambao wamechukizwa sana na tabia ya Zari the Boss Lady kuweza kuoa huyu kijana, kwa sababu watu wanasema si kwamba amemuoa bali Zari ndo kamuoa huyu kijana kwa sababu amemlazimishia. Huyu ni mtoto mdogo, hatakiwi kudate na Shakib na vitu vingine. Zari ni mkubwa, hatakiwi kudate na Shakib. Yani maneno ni mengi kweli kweli, yani maneno ni mengi haswa, na kila mtu anazungumza la kwake. Anyway, haya sasa sisi tunajua kabisa ya kwamba katika vitu ambavyo watu huwa wanavizungumza na kila mmoja anakuwa anatamani sana kuvisikia, especially katika hii issue ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Shakib, wabongo wanavyozungumza hii issue na jinsi ambavyo imekuwa, basi watu wanajumlisha matukio. Sasa matukio yanaanza kujumlishwa na wananzengo wanaanza kusema haya, ila dada anajua kuhangaika huyu, sisi tumemchoka, si angetulia tu? Kwani kulikuwa kuna shida gani kama angeamua kubaki tu hivyo alee watoto? Kwa nini anaamua kujizalilisha? Yaani kuna watu wameona kitendo alichokifanya Zari the Boss Lady ni kujizalilisha, kwa sababu haikuwa na maana yoyote ya yeye kwenda kufunga ndoa ama kuolewa tena, na tayari ana watoto watano na wanakaribia kumletea wajukuu. Sasa itakuwaje? Na wakati yeye tayari ni mama tu mtu mzima sana ambaye ana watoto na watoto bado kidogo tu wamletee wajukuu. Au ni kwa nini yeye amekubali kuolewa na Shakib? Je, Shakibu anafikiri Zari the Boss Lady anaweza akamzalia? Ni maswali tu ya haraka haraka ambayo mafans wanajiuliza kutoka kwa Zari the Boss Lady katika kitendo ambacho amekifanya. Kwanza kabisa wanajiuliza tu kwamba Shakibu anahisi kama Zari atamzalia au amefunga tu ndoa ya kisirisiri usiku huu na mume wake Shakibu, au ndo hivyo tena kuwatishatisha tu mafansa au kuti hamna lolote, hamna ndoa wala nini. Lakini mi naamini ni ndoa, maana Zari kuna vitu vya drama alafu kuna vingine huwa hafanyi drama kabisa. Yaani kuna vitu vya kufanyia drama lakini sio hivyo ambavyo anavifanya Zari the Boss Lady. Asingetakiwa kabisa kufanyia drama vitu vya namna ile. Yes, ndoa, mahusiano, na ukiangalia ni mwana socialite, ana fame kubwa, watu wanamwangalia na ni kioo cha jamii. Kuna baadhi wanamuiga, they like kuwa na maisha kama ya Zari, wanamfuata kama inspirational wow, by the way wanasema. Sasa watu wanajiuliza maswali mengi sana like why, kwa nini Zari anafanya kitu kama hichi? Ana watoto wale jamani, angekaa tu atulie au alee watoto wake, unaona mengine yangefuata tu, lakini masuala ya kuanza kuhangaika, especially anaanza kuhangaika na vitoto vidogo, yani inakuwa wala yani inakuwa sio nzuri, au anamshtua kaka yetu, maana akienda kuona watoto hatalala na mama yao hawa watoto kisirisiri. Na jinsi ambavyo watu wamezungumza ni jinsi tu ambavyo huyu kaka Shakibu anaamini kwamba amempata Zari, lakini Zari wala haimshtui, yeye itakuwa amefanya nayo sababu yake. Lakini watu wakasema haya, sasa tusizungumze sana kwa sababu amestiriwa na mganda mwenzie. Kwa hiyo hongera zake kwa kuingia kwenye majukumu ya watoto sita huku akiwa single mother, kwa sababu wamemfanya huyo Shakibu kama ni mtoto mwingine, Zari kajiongezea, lakini sio kwamba ameoa, maana huyo ni mdogo, anamtegemea kwa vitu vingi. Lakini mimi najua kitu kingine ambacho watu hawajui ni kwamba huyo mwanaume wa Zari hakuna anayejua huyo kaka anajishughulisha na nini au anafanya nini, kwa sababu hata Shakibu mwenyewe hajawahi kuweka kwamba yeye anajishughulisha na nini, anafanya nini. Hajawahi kabisa kuzungumza na kusema kitu chochote kuhusiana na vitu ambavyo anafanya kumuingizia hela na anaishije mjini na ni kipi ambacho kinamweka mjini. Hajawahi kuzungumza kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna judge, ikute ni mtu mkubwa tu, naye ana mambo yake mjini, anafanya vitu vyake vingi tu mjini, hata kama ni kijana mdogo, kwa sababu kuna wale vijana wadogo wamekuwa invest since and since, na unakuta wana maisha yao kwao, labda ni watoto wa mboga saba na vitu vingine vingi tu yamkini tukawa hatuvijui, ila itoshe kusema Shakib ni kijana mdogo kwa Zari the Boss Lady sana, ila ndo hivyo tayari ni wanandoa hawa, ni mtu na mume wake. Kwa hiyo tusubiri tuone mwisho wa siku hii ndoa itakuwa ni ndoa ya mabilionea kufungwa au ndo hivyo tena. Sasa hivi wanaturusha roho tu kinasie na ex wake Diamond, ila habari ya mjini ni ndoa ya Zari pamoja na Shakib ambako wananzengo wamemjia juu.